Tũgokĩra tene, tũkainũkia Ruto, tũkainũkia Ruto Sugoi kũrĩa kwao. Gachagua ti mũcuha. Wagũcuha nake, wagũcuha nake Kĩrĩnyaga ĩno gĩakane mwaki.
Thank you.
Safara Gathimiti TV. Chimbe Chimbetete, the best ahead of the rest.
Well, by and large, it is a very sad moment for the state because the political instability is on its unprecedented level, and as citizens of this country, we are really saddened by whatever is happening in this country. I myself am a beneficiary of Mwai Kibaki free education, and I was very much delighted by the work Mwai Kibaki, the late third president of the Republic of Kenya, and the second, his vice president, the late Michael Christopher Kijana Wamalwa. They really helped us get education by that time, and healthcare was on its unprecedented level, and people used to get services from government offices. One thing I just want to urge the current presidency, the president and the deputy president. Currently, the nation has a political stability, and the thing I'll only urge them to find a way of sorting this issue once and for all, so that citizens of this country can go ahead with their economic issues to enable us achieve Vision 2030. Because if we continue with political processes and we make this political process be on long, I think the economic nini of this country will not be achieved. And for that matter, I just want to ask the deputy president, if at all he committed such crimes which are being heightened, let him just do the way Jaramogi did. Just resign so that we can be able to go ahead. Those who want to impeach president can also sign that motion immediately the deputy president goes, so that this country can be stable. Kenyans can go ahead with their activities. We have many issues which are still at standstill. For instance, the education model. The education model which the court even rejected. Our university students cannot go ahead with their educations. Some who got good grades in secondary cannot go with their college education. Health sector currently is in shambolic. We saw women dying in hospitals. We saw women are retained in hospital because they cannot pay their bills. So such are the factors which affect the people of Kenya. I think we need to concentrate with things affecting the people of Kenya, and Kenyans will not be diverted and stick to the cause. That's my take.
Okay, I just have one question. Now we have remained with around 15 minutes for Deputy President Rigathi Gachagua. He was having a speech at 7. So, what if Deputy President just come out and resign?
yeah,
What do you think might happen in Kenya?
I think that will be a political plus for him. He shall have increased his political influence even to other regions, because Jaramogi did it, and Kenyans trusted the Jaramogi in 1966 to avoid all this bickering and all this confusion. And in fact, he could have done it before, even before when Gen Z were protesting. Had Gachagua come out and said that nothing is going on in this government, I think today Gachagua could have gained the confidence and the trust of Kenyans. And this could have helped him maybe in 2027 if he want to be a presidential candidate.
Okay, today you are having two press briefings. The first one was for the President William Samoei Ruto, which was supposed to take place at around 5, and also for Deputy President Rigathi Gachagua. So what if they came into a conclusion or agreeing? So the issue of impeachment, they have removed the issue of impeachment. They have agreed to work the way they were.
Well, I get you, my brother, from media, from the Fourth Estate. If they agree, that will be an insult to the Kenyan people. A lot of Kenyan resources have been spent, especially in public participation. If they agree now, That will be an insult to the Kenyan people. One thing they could have done, maybe if they agree today, if they agree now that everything is okay, that will be an insult. That is what I can say, because a lot has been spent and the nation has been put into a political mood and people are divided. The nation is divided. If they unite themselves, it will be an insult to Kenyans.
I just have a simple question for you.
Yeah.
Do you think President William Ruto's hand was in the impeachment of the Deputy Rigathi Gachagua?
Well, by and large, the impeachment of Gachagua is not a one-man affair. We might not know, but the charges against him have been put, and we have read them. They were, especially number 7 of the 11 nini, the 11 things which were put on the public participation sheet, the ones of amassing the huge wealth of 5 point something billion.
Okay, let me put it for you like this.
Yeah.
Do you think President William Ruto has the power to stop the impeachment of Deputy Rigathi Gachagua?
As I had said, my brother, that will be an insult to the Kenyan people. He has no power to stop it because this is now a national affair. The president has no power to stop it. The parliament, the MPs in parliament were elected by Kenyans, and they have to do what the Kenyans people want. The public participation was done, and Kenyans, by and large, their stand was on media. Yeah. So the president has no powers, according to me.
Okay, thanks for your time. The next speaker.
Thank you very much.
Thank you very much. Kwa majina naitwa Asintur Ten kutoka huko Busia, na mimi nataka kuongelea kuhusu maneno ya president Mr. William Ruto. Maneno ni mbaya, umejipata katika njia pana, hatujui utafata gani. Tunakuomba sasa, omba Mungu wako akupatie wisdom. Hapa sasa wisdom inatakana. You either grow political ama ukuwe na political suicide at the moment. Hapa itabidi ufinye finya vile umeanza kufinya finya tu mpaka vile utamaliza. Kaza hiyo nati mpaka kama ni kukatika center bolt, wacha ikatike sasa, because nasema kama hautafinya saa hii Rigathi Gachagua na umalize 2027 utaenda nyumbani, because mnajua Rigathi Gachagua ni nani. Mnajua Rigathi Gachagua ni mtu wa ukabila, na kama atapata nafasi ya kuendelea kwa serikali, then Ruto is nowhere to be hide. Hakuna mahali utajificha, jamaa atakumaliza. Number one, Rigathi Gachagua baada ya kupona hii impeachment, kama itakuwa hivyo, kama hautakaza hiyo nati, ataenda kila pembe ya nchi ya kusema kwamba wananchi, asanteni sana, asanteni sana, mulinisaidia Uhuru akakosa kunifunga, saa hii mumenisaidia William akataa kunitoa kwa kiti. So nakuambia Mr. President, if you are listening to me, time is now. Wacha tukue na history saa hii ya kwamba kama hauwezi facilitate kama hauwezi defend the government agenda as a deputy president, then you have no business in the government. Rigathi Gachagua, hakuna siku Rigathi Gachagua ameenda mahali akasema hapa tumepanga SHIF na hii SHIF itafanya hivi. Hiyo ni kazi ya deputy president. Hakuna mahali penye ameenda akasema hapa tunajenga nyumba, hii nyumba imefikia asilimia fulani, tunapanga kuimaliza. Hiyo ni kazi ya deputy president. Kazi kubwa ya deputy president hii Kenya Rigathi Gachagua amefanya ni moja tu, kusema mlima, mlima, mlima inafaa ifaidike kwa sababu ilipiga kura. Watu wote walipiga kura, watu wote ni wa Kenya. Ya mwisho nataka kuongelea kuhusu huko kaunti ya Busia. Nimesikia ya kwamba gavana wa Busia Bwana Otuoma, naona ya kwamba umefukuza vijana wenye wanafanya maneno yao katika airstrip, Bunge la Mwananchi, on Saturday. Na bado narudia, it will be very worse kufukuza vijana, umewanyima kazi, tena umewanyima nafasi ya kujiexpress. So we are putting you on alert.
That hawa vijana kama hawatatoka hapo, then prepare yourself. Mwisho kabisa, hii maneno ya Rigathi. Rigathi, wewe ni mwanaume, sitaki kusikia ukisema tumeresign. Una resign nini? Una resign nini? Kama wamekudanganyia, si kesho uende uwaambie. Si kesho imefika? Mtu asikudanganye uresign. Kama kweli hii serikali yetu imepotoka, imeoza, tunataka utuambie ukweli. Tunataka utuambie ukweli kesho, na kila mtu hataenda kazi kesho, hata mimi sitaenda kazi kesho. Nitakuwa kwa TV kujua Rigathi hii maneno wamemwekea ni ya ukweli ama ni ya uongo. Na Mr. Deputy President, it's your time. Enda jieleze kama wewe ni mwanaume, kama hujakosa, Wakenya wataangalia kwamba kweli wewe ni mweupe kama pamba. Asante sana.
Okay, I have one question. What if the impeachment goes successful? Whom do you think will replace DP Rigathi Gachagua?
Okay, hiyo sasa replacement ya Deputy Gachagua, ya nini, ya Deputy President after Gachagua, I think it lies in the hands of the president. Huyo ndio katiba imempea jukumu ya kutafuta ule mwenye atasikizana na yeye. Wakenya sisi hatuna authority ya kuambia president ya kwamba ni huyu, tena ikuje ikue vile saa hii iko.
Asante sana kwa wakati wako.
Thank you.
Next speaker.
Mimi naitwa Meshack Ruto.
Sauti.
Mimi naitwa Meshack Ruto, natoka Kericho County. Hali ilivyo haifurahishi kabisa, inauma sana. Tumefika mahali penye tumeacha tools ama instrument ya kazi na tukaenda kando kupigana, na tunajua ya kwamba ndume wakipigana nyasi huumia, wananchi wanaumia, kila kitu imeenda kombo. Mambo na hospitali tumelazimishwa, tumeenda SHA kwa sababu mimi sijajiandikisha ya kwamba na niliona jana Mr. mmoja alikuwa anatangaza population ya Wakenya wenye wamejisajili katika hii department yenye imetolewa ya SHA ni 12 million and something yenye hata I believe hata kuna wengine wenye hawajui hata kutumia hiyo USSD code ndio waingie hiyo idara ya SHA. Mambo na chakula ni mbaya, tunaona watu walipatiwa mbolea mbaya, saa hii mimea imeharibika, kila kitu tunaona bei ya vitu imepanda juu. So kwa mambo ya Rigathi Gachagua, kama wewe ni mwanaume kamili, hautakikani kuresign kama wewe unasema ukweli. Wewe enda bungeni kesho as a person na ujieleze, utuambie ni nini inaendelea kwa hii government, ni nani mwenye anataka kuchukua idara za government, parastatal kama airport, hii mambo na health, mambo na food security, ni nani anataka kuchukua? Ni nani huyu mwenye ako na invisible hand mwenye anataka kuchukua Kenya, anataka kuuza Kenya? Utuambie ukweli ni nini inaendelea. Hapo ndio tutajua ya kwamba wewe ni mwanaume kamili, kwa sababu ukisema una resign na hujatuambia ni nini inaendelea kwa hii government, hapo umetudanganya. Ni kama kuna mchezo inaendelea. So don't play with our mind, kwa sababu tunajielewa. We have an intuition, we have an extra sensory perception ya kwamba ni nini inaendelea kwa hii government. Mr. William Ruto, wewe ulituambia utaachana na mambo ya wanasiasa ama wale wadosi. Wewe utashughulikia wale wenye wako under privilege, but the things are ironical, satirical. So we don't know where are you heading to. Everything is opposite of what you promised us when you were campaigning all over the country. So you must stand strong as a man of integrity and tell us what is going on.
Okay, do you support DP Gachagua resignation?
No, I don't support.
Why?
I don't support resignation. And in my viewpoint, if Rigathi Gachagua must resign, both of them should resign because Everything is in the country is opposite of what we were expecting. The promises we were promised before the election 2022 is nothing, but everything is opposite. So we are going to be under poorest. I know we are being called the third country, we are being called the third countries, third world countries, against the developed countries. But we are going to be called the poorest country because of what is happening. The policies are against the people wish. So the government must stand strong and support the citizen of Kenya and do what they are being expected to do.
Whom do you think is pushing the impeachment of DP Rigathi Gachagua?
I know there is no one, but I know this is a game. We are being played. So the government must come forward and tell us what are they hiding. For example, we have heard about the issue of Gen Z being funded by Rigathi Gachagua, and it is opposite. Rigathi Gachagua never stepped in Rift Valley and sponsored the youth to come out during the protest against the finance bill of 2023, 2024 or 2024-2025 finance bill. So we don't want to be lied again. So this is a game.
Okay, thanks for your time.
Yes.
You want to talk?
Sasa bro, ungekuwa na nini haraka bana? Songa hivi.
Okay.
Songa hivi.
Niko sawa. Mimi naitwa Nelson Mandela. Sauti. Mimi naitwa Nelson Mandela. Natoka Migori County, Awendo constituency. Kenya saizi tuko na shida mingi sana. Vijana hawana kazi. System mpya ya healthcare imefail. Tuko na mambo na Adani, lakini saizi unasikia discussion inaendelea bungeni ni mambo na kutoa Deputy President Rigathi Gachagua. Mi naomba president wetu, our dear president, jambo la muhimu unaweza tufanyia kama Wakenya, kama vijana, ni kutengeneza nafasi ya kazi, idara ya healthcare, hiyo system ifanye kazi, mambo na masomo, watoto wasiache shule, waendelee na masomo. Kama hiyo model mpya haifanyi kazi, turudi kwa model ilikuwa kitambo.
Kata. Kwani